Sema pale kwamba kuna yule father ambaye alikufundisha muziki.
Padre Severin Super.
Ya. Je, ni wakina nani wengine ambao walikusaidia kukupa elimu ya muziki?
Sasa yeye yule Padre Super alitupatia wasimamizi. Mwalimu wangu mmoja anaitwa Joseph Gindayo Msandayo mmoja hivi. Alikuwa mwalimu mzuri, rafiki yangu. Sasa bahati yangu mbaya, akinifundisha zile principles, asubuhi akija yeye jaribu hii mpya, anakuta mimi nimeshapiga mara 4. Kwa hiyo kidogo kama kaniachaacha hivi. Maana nilikuwa sharp kweli. Sasa wengine ambao sitawasahau ni mzee Guido Matui. Alipokuja hapa yule hakimu mfawidhi mkuu mwandamizi, nilichota vitu kwake vingi. Upigaji wake wa kinanda, kuna zile gaps. Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Te, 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 te. Sasa kuna zile gaps hasa Kaeta alivyokuwa anapiga. Kwa hiyo wale walinifundisha on the field, on the spot. Kwa hiyo unamtazama mtu kipaji alichonacho, anaweka yale madorido manjonjo. Kwa hiyo wale walinifundisha. Lakini mwalimu mwingine ambaye sitamsahau ni Edward Mole. Alikuwa kwa master wetu hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitunga nyimbo kwenye kinanda, anakuja kuja kuziandika kwa usahihi wa zile nota. Sasa wale walinifundisha kwa kweli kwamba unapoimba nyimbo, unapotunga wimbo, hisia, unataka kupeleka ujumbe gani? Unataka kupeleka ujumbe gani? Kwa hiyo lazima hisia zile zifanane na mlio wa muziki wenyewe unapokwenda. Melody. Kwa hiyo amesaidia. Lakini kijana mwingine ambaye ni kijana mdogo, Rogers Justin, kwa kweli nyimbo zangu nyingi naye amezisanifu, pamoja na Mr. Komba, pamoja na Mr. Kashumba Chanel, Dr. Chanel. Sasa mimi nikitunga wimbo nawapelekea. Wengine wanaficha. Hawezi kuniambia kitu hao. Lakini mimi nawapelekea. Jamani, hebu angalieni hiyo kitu. Mzee hapa safi, lakini ondoa hii, weka hii. Kipiga inalia, tunapeana mkono. Yeah.